Mimi naanza kumwambia Bwana kwamba nahitaji nikuone tena. Nimekuona kwa hili. Kila siku si wanadamu ni wahitaji. Hata kama Mungu amekufanikisha kwa hili, bado nahitaji nimuone zaidi, ili nione utukufu wake zaidi ule wa mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Biblia inasema hivi kwamba utukufu wa mwisho ni mkuu kuliko utukufu wa wapi? Wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utukufu ulionao usiishie hapo. Enda wewe umejenga, usiishie hapo. Umesoma, usiishie hapo. Mwambie Bwana, nataka niwe katika viwango vingine. Nikuone utukufu wako, niuone. Bwana Yesu asifiwe sana. Muujiza wa Yesu ni wewe mwenyewe. Kumwamini Mungu ni wewe mwenyewe. Jitathmini hapo. Unaweza ukasema mbona mimi siponi? Mbona mimi sibarikiwi? Ng'ang'ana na Yesu. Uking'ang'ana na Yesu utauona utukufu wake. Uking'ang'ana na Yesu utaziona baraka zake. Uking'ang'ana na Yesu utaiona heshima ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Yesu anakupa heshima. Yesu hawezi kukuaibisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimtumikia Yesu, Yesu naye atakuheshimu. Sio Biblia imesema? Kwa ina maana wewe kaa ndani ya Yesu, usikae kwa Yesu kihasara. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe mti ambao umepooza, ambao Yesu akija kwako asipate matunda. Hebu Yesu akija kwako apate matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Apate uhai, apate nguvu, au uone utukufu wa Mungu. Hata muhitaji anapokuja kwako, hebu mshuhudie matendo makuu ya Mungu kwamba nitoka kwenye changamoto hii, nilimuona Bwana, nitoka kwa, sio uongee mambo mengine. Mwambie Yesu, mwelekeze kwa Yesu. Usikae kanisani kama hasara. Kaa kanisani kwa faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaa kanisani kwa nini? Kwa faida. Utauona utukufu wa Mungu ukishuka.